Wanafunzi wa mwaka wa kwanza wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma SJMC leo Novemba 26 mwaka 2024 wamepatiwa elimu juu ya ukatili wa kijinsia. Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa elimu hiyo, mwanasheria kutoka taasisi ya TAMWA Mariam Kisimbe amesema kuna umuhimu mkubwa kwa wanafunzi hao kufahamu ukatili wa kijinsia, jambo lililowasukuma kuwafikia wanafunzi hao.
Dhamira kubwa ni kufanya semina elekezi kwa vijana wetu wanaoingia mwaka wa kwanza ama waliopo mwaka wa kwanza. Tunaamini hawa ni vijana wapya kwenye maisha mapya ya chuo. Haya ni maisha mapya kwao, walikuwa elimu ya sekondari, wanaishi na wazazi, wanaishi wengine na mashuleni, kwa hiyo wanalindwa. Kuna namna ambavyo walikuwa wanalindwa, lakini huku chuo kama tunavyojua ni eneo ambalo wewe mwenyewe unatakiwa kujielekeza kwa namna ambavyo wewe unajua. Kwa hiyo tukaona hii elimu ya ukatili wa kijinsia, lakini elimu ya afya ya uzazi salama ni elimu nzuri kwao, kulingana pia wameingia kwenye kundi la ujana ambao unawaruhusu ama unawapa nafasi ya kuhusiana kwa namna moja ama nyingine na jamii mpya. Kwa hiyo tukaona semina elekezi iwe kwao kwa ajili ya afya ya uzazi salama, lakini pia na afya na elimu ya ukatili wa kijinsia.
Kwa upande wao, wanafunzi mbalimbali waliohudhuria mafunzo hayo wameelezea namna walivyonufaika na elimu hiyo.
Nashukuru sana kwa ujio wa TAMWA siku ya leo. Nimejifunza mambo mengi mazuri ambayo yamenitoa hatua moja kwenda hatua nyingine, ambalo jambo kubwa ambalo nimejifunza kuhusu elimu ya afya ya uzazi. Unajua afya ndio kila kitu. Tunafanya yote tukiwa na afya, yani miili yetu na akili zetu zikiwa ziko sawa. Kwa hiyo kuna msemi mmoja ambao nimejifunza kwamba tupunguze mambo mengi, mambo ambayo yanakwamisha maendeleo yetu sisi kama wanafunzi, hasa masuala ya mahusiano.
Wengi wameeleza, mengi wameongelea kozi jamii yetu hii inafesiwa na matatizo mbalimbali yanayohusu ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto wa kike na wanawake. Wengi wanapigwa na waume zao, wengi wanakatiliwa, hawapewi huduma za msingi na maisha yao yanakuwa magumu kwa sababu wanakuwa tegemezi. Lakini kitu ambacho nimejifunza ni namna ya kujitambua, namna ya kufesi hizo changamoto, namna ya kukabiliana nazo kwa kuripoti kwenye vyombo vya habari, lakini pia kutoa elimu kutoka mashirika mbalimbali na taasisi mbalimbali kama hivi ikiwa ni mojawapo.
Katika jamii, wanaume wamekuwa wazito sana kutoa taarifa pindi wanapofanyiwa ukatili au unyanyasaji wa kijinsia. Hivyo, taasisi mbalimbali ikiwemo TAMWA zinasisitiza wanaume kutoa taarifa pindi wanapokutana na majanga kama hayo. Nikiripoti kutoka Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma SJMC, mimi ni Ramadhani Fupi, Mlimani TV, elimu kwanza.